Nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipendelea. Afya hii, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila uhai huu, pumzi hii.
Wote waliompokea Yesu wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Kama wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu anakuwa nani kwako? Anakuwa nani? Sasa ukiwa umempokea Yesu na umepewa uwe uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, basi wewe ndo unayeweza kujidai kwa kusema nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Na uhusiano huu unatunzwa. Uhusiano huu unafanyaje? Unatunzwaje? Tunatunzaje uhusiano wetu na Mungu? Jamani, darasa.
Kwa kutokutenda dhambi,
Kutafuta utakatifu.
kwa kutafuta utakatifu,
Nataka tuongee kutokea upande mzuri. Sema kwa kutafuta utakatifu.
kwa kutafuta utakatifu.
Hicho ni kinyume cha kutokutenda dhambi.
Ni kuabudu na kusifu.
Kwa kumwabudu Mungu na kumsifu. Emmanuel, kulitii neno la Mungu ni hiyo inaoleta utakatifu.
Kutii amri zake.
Kutii amri zake. Kuna mahali kuna kitu kimoja muhimu ambacho hamkisemi.
Toba na rehema.
Kuomba toba na rehema.
Na rehema.
Na tuseme ni kuomba. Sema kwa kuomba. Tunatunza uhusiano wetu na Mungu kwa kuomba au kwa kuzungumza naye. Sema kwa kuzungumza naye. Mtu usipozungumza naye unamfahamu? Unamjua? Unamuelewa? Mtu unayemwelewa ni yule unayezungumza naye. Na unazungumza naye mara moja au mara kwa mara? Unazungumza naye mara moja au mara kwa mara? Mtu unayezungumza naye mara kwa mara anakuwa rafiki yako, sio rafiki yako? Unamuelewa na yeye anakuelewa, si ndio? Tunazungumza na Mungu mara kwa mara, tunasema kuzungumza kwa maana ya kwamba kabla hujaomba kitu chochote unamsikiliza Mungu kwanza. Nimesemaje? Mama fanya kile kitu cha kabla hujaomba unamsikiliza Mungu kwanza. Tunamsikiaje Mungu? How do we hear the voice of God?
Through the Holy Spirit.
Through the Holy Spirit, conviction of the Holy Spirit in your heart. Unapata ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako.
Wako.
Kwa kuomba.
Kwa kuomba, zoezi ni kuomba. Sasa nataka nimsikie Mungu kabla sijaomba. Tuanze. Njia ya msingi ya kwanza ya kumsikiliza Mungu au ya kumsikia Mungu ni nini? Sema kwa sauti ya kujiamini. Sema kwa kusoma neno lake. Kila mtu aseme kwa kusoma neno lake. Sema kwa kujiamini, kwa kusoma neno la Mungu. Hili neno la Mungu lililoandikwa katika Biblia ni barua ya wazi ambayo Mungu ameandika kwa ajili ya watu wake. Barua hii ya wazi inatuambia vitu Mungu anavyotaka na vitu Mungu asivyotaka. Vinatuambia pia vitu Mungu alivyoahidi kwa ajili ya wale wanaomwamini. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kuongea na Mungu unaanza kwa kujua anataka nini kwa habari ya jambo hili ninalohitaji kwake. Kwa mfano, unataka Mungu akusamee dhambi zako, si ndio? Yeye anataka wewe ufanye nini ili akusamee? Sema kwa kujiamini, Baraka. Lazima na wewe uwe tayari kuwasamee wote waliofanyaje? Lazima na wewe uwe tayari kuwasamee wote waliofanyaje? Kama hujasoma maandiko utajua hilo. Kuna watu wengi sana wakubwa na wadogo wanaong'ang'ana kumwomba Mungu msamaha huku wao hawana mpango wa kusamea waliowakosea. Amejaa uchungu na hasira, hana mpango wa kusamee watu, anasema wamemkosea sana, lakini anamng'ang'ania Mungu, naomba unisamee. Unadhani itakuwaje?
Hatasamehewa.
Sema kwa kujiamini.
Hatasamehewa kwa sababu ya kufuata amri za Mungu.
Mpeni makofi huyu mtu. Kwa hiyo maombi mengi sana ambao watu huomba Hayajibiwi kwa sababu hawamsikilizi Mungu kwanza. Si ndio jamani? Hawamsikilizi Mungu, wanataka Mungu afuate mambo yao hata pale ambapo wao hawataki kumsikiliza Mungu. Kuna mahali katika Biblia Mungu anasema, nilipoongea nao, nilipowaambia ya wapasao kufanya, hawakunisikiliza. Na mimi watakapokuwa wananililia kwa kuomba, sitawasikiliza. Si ndio? Anakuwa ametuonea au yuko na haki? Sema Mungu ni Mungu wa haki. Sema Mungu ni Mungu wa haki. Yes. Kwa hiyo kabla hatujaomba, hatua ya kwanza ni kumsikiliza Mungu. Anasemaje katika neno lake kwa habari ya hicho unachotaka kumuomba. Na ndio maana mara zote tunasema kwenye maombi lazima tuanze kwa kumwomba Mungu toba na rehema. Unapomwomba Mungu msamaha, hapo hapo ufanye zoezi la kuhakikisha umesamehe kila, si ndio? Kama huna mpango wa kusamehe watu, wala usipoteze muda wako kuingia kwenye maombi. Unajitania, unafanyaje? Kuna jamaa alikuwa anasema unajitekenya na kujichekesha mwenyewe. Tumeelewana hapo? Kanisa, tumeelewana? Kwa hiyo tukasema kama unajua wewe umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, basi Mungu ni baba yako. Na kama Mungu ni baba yako, basi unapokwenda kuzungumza naye, sema maombi ni mazungumzo. Tuseme kwa kujiamini, maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mimi. Sema maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mimi. Kuna watu wengi sana hawajui kama maombi ni nini, ni mazungumzo. Wao wanaendaga kumpangia Mungu kazi, kwenda kumpangia Mungu, Baba naomba kwa jina la Yesu unipe hela, unibariki, uniinue, unifanyeje, unifanyeje, unifanyeje. Amen. Short kulia outside, nimemaliza. Hasikilizi Mungu anataka nini, hatafuti Mungu anataka nini. Kazi yake ni kumpangia Mungu majukumu. Kati ya sisi na Mungu, nani anampangia mwingine majukumu? Sasa kama umsikilizi, utajuaje anachotaka kwako? Wengi wamejichelewesha, sema wamejichelewesha. Kwenda kuomba bila kumsikiliza Mungu kwanza ni kujichelewesha. Ni kufanyaje? Ni kujichelewesha. Ukitaka kumwona Mungu haraka kwenye maisha yako, anza kwa kumsikiliza. Bwana asifiwe. Anza kwa kufanyaje? Anza kwa kufanyaje? Tunamsikia kupitia nini? Kwa kujiamini. Kwa kujiamini tunamsikia kwa kupitia neno lake. Joshua ulisema kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Very right. Lakini Roho Mtakatifu anasema na sisi kwa kulithibitisha neno la Mungu lililo ndani yetu. Amen. Roho Mtakatifu anatumia neno la Mungu kututhibitisha kwamba you are right. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mtu ambaye hana neno akang'ang'ana na habari za Roho Mtakatifu bila neno is empty. Anamnyima Roho Mtakatifu resource muhimu ya kumsaidia. Ninaye rafiki huyu ambaye aliniambia anaomba sana na kunena kwa lugha. Mnajua maana ya kunena kwa lugha? Sasa hapo mtaani kwao kuna waabudu shetani wanaotumikia madhabahu zingine. Wanamwambia bwana, acha kutupigia kelele bwana, kwa sababu huwa anaomba pia kwa kelele, kwa sauti. Piga kelele, anaomba sana, ananena, anafanyaje? Sasa wale wanamgombeza gombeza hivi. Akasema mimi bwana naomba sana na namuomba Roho Mtakatifu, lakini sioni matokeo. Nikamwambia unaombaje? Akanisimulia. Nikamwambia where is the word of God? Liko wapi neno la Mungu kwenye maombi yako? Akasema kwa kweli sina. Nikamwambia unajua kitu kinaitwa bunduki? Mnajua bunduki? Nani anajua bunduki? Bunduki inaua. Inaua.
Bunduki inaua? Anayesema ndiyo nyosha mkono. Anayesema hapana nyosha mkono. Nataka wanaosema hapana. Ehe.
Bunduki yenyewe haiui, ile nani pisto yake ndio inaua, sio bunduki.
Bunduki haiui, inahitaji risasi ili uue. Pigieni makofi kijana. Sasa we ngoja nikupe likasha lako halina risasi ndani, alafu uone unafanyaje? Unagonga na kichwa, mtu yuko kule anakupiga bastola, wewe unamgonga kichwa na kitu chako ulichoshika hapa. Sasa maombi yasiyo na neno la Mungu ni bunduki isiyo na risasi, itaua. Basi watu wakifanya haya maombi, Bwana wale wa ufalme wa giza wanaambia hebu tupigie kelele hapa Bwana. Yaani pepo linalipuka huko, nasema hebu toka hapo usitusumbue. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kinachoua huko ndani. Yaani it is empty words. Unajiongelesha. Kwa hiyo maneno yoyote, maombi yoyote yasiyo na neno la Mungu, sema ni bunduki isiyo na risasi. Sema vizuri, sema maombi yoyote yasiyo na neno la Mungu ni bunduki isiyo na risasi. Haiui. Sema haiui. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa neno la Mungu. Okay. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unaona umuhimu wa neno la Mungu? Tunaona umuhimu wa neno la Mungu. Mtu ongea na mimi huku. Unasemaje mzee? Karibu. Karibu, kuna kitu ulitaka kusema hapo. Nataka kushare nini? Karibuni, mimi naruhusu mtu kuongea. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa leo katika ibada yetu ya Jumapili ya leo ni siku ya ngapi ya Bwana? Siku ya ngapi? Hamna uhakika, mnafanya kile kitu. Mnafanya kile kitu. Waambie.
Siku ya 15 baada ya utatu.
Una uhakika eh? Ni siku ya ngapi leo? Ehe. Siku ya 14 baada ya utatu. 15 baada ya nini? Ya Pentekoste. Haleluya. Na kichwa kinachotuongoza leo kinasemaje?
Mpende rafiki yako.
Aha, rafiki.
Mpende jirani yako.
Ehe, mwingine. Mpende nani? Mpende nani? Mpende nani? Na jirani yako ni nani? Huko nyuma. Abigaili, jirani yako ni nani? Mama yangu we. Ehe, Emmanuel. Kwa hiyo we jirani yako hapo ni nani? Ni Baraka. Na huyo huko sio jirani. Ehe, na jirani yako ni nani? Yes? Watu wote waliookoka au hata wasiookoka. Eh? Kila mtu aliye karibu na wewe ndiye jirani. Mungu anasema mpende jirani yako. Hii ni sheria ya kiroho. Sema sheria ya kiroho. Neno la Mungu ni sheria ya kiroho. Neno la Mungu ni sheria inatawala kila kitu katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Bwana asifiwe. Amesema mpende jirani yako. Hiyo sheria inasemaje? Mpende.
Anasema tumpende jirani yetu, jirani yangu kwa kufanyia matendo mazuri.
Asante. Hapo nyuma. Hiyo sheria inasemaje? Mpe dada. Wengine tutulie. Ndi.
Inasema hivi, mpende jirani yako kama ndugu yako.
Ehe, mwingine mpe kaka kule. Mpe kaka with the blue shirt hapo nyuma. Ehe.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mpeni makofi.
Mpende jirani yako kama nafsi. Ni kama nafsi au kuliko? Kama nafsi au kuliko? Kama nafsi. Kwenye hili tunajifunza kitu. Tunajifunza hivi, si kuna watu ambao hawajipendi? Kuna watu hawajipendi. Wapo Huku darasa hili tunaye mtu ambaye hajipendi. Wanajidharau, hawajipendi. Kuna mtu huku ndani hajipendi. Hajipendi nafsi yake, hajifurahii, hajikubali yani. Nyoosha hivi juu kabisa, niambie mimi sijipendi kabisa. Hakuna. Hakuna, kwa sababu kama hujipendi wewe mwenyewe unatengeneza mazingira ya kutokupendwa hata na watu wengine. Si ndio? Mtu wa kwanza kukupenda wewe sema ni mimi. Sema mtu wa kwanza kunipenda mimi ni mimi.
Emmanuel.
Mtu wa kwanza kunikubali mimi ni mimi. Sasa kama hujikubali sana nani akukubali?
Emmanuel.
Utasumbua watu wengine, si ndio? Kwa hiyo tumeambiwa hivi, mpende jirani yako kama nafsi. Kwa hiyo mtu ambaye hajipendi nafsi yake hawezi kumpenda mtu mwingine sahihi. Nimesemaje? Mnafanya kile kitu. Sema mtu ambaye hajipendi nafsi yake hawezi kumpenda jirani yake sahihi.
Sahihi.
Ndiyo, atakosea. Ni lazima uanze kwa kujitambua wewe. Uanze kwa kujitambua na kujithamini na kujikubali ili uweze kuwapenda na kuwakubali na kuwathamini.
Mwenyewe. Mwenyewe. Mimi. Mwingine. Wengine. Wengine.
Ukijidharau ni rahisi pia kudharau watu wengine. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Kwa hiyo neno hilo la Mungu linatuongoza pia hata katika kuomba kwetu. Kama humpendi jirani yako, unataka Mungu akupende, uko sawa?
Hapana.
Kule kitabu cha Yohana wa kwanza, nadhani ni sura ya 3 kama sio ya 4, anasema mtu anayependa anamjua Mungu, asiyependa hamjui Mungu. Na anasema kama huwezi kumpenda ndugu yako unayemuona, huwezi kumpenda Mungu usiyemuona.
Muona.
Kwa hiyo hatua nyingine ya muhimu katika maombi baada ya kusamehe ni kupenda. Sema kupenda.
Kupenda.
Sema kupenda.
Kupenda.
Unawapenda watu wazuri tu au watu wote?
Watu wote.
Hata wale wabaya?
Ndio.
Hata wabaya
Ndio.
tunawapenda.
Ndio.
Biblia inasemaje kuhusu wale watu wanaotuudhi? Kanuni ya Mungu inasemaje?
Tuwaombee maadui zetu. Tuwaombee maadui zetu.
Semeni kwa kujiamini wananchi.
Muombe adui zetu.
Tunaambiwa wabarikini wala msifanyaje? Msiwalaani. Waombeeni wanaowaudhi, wabarikini na wala Unadhani sasa wewe ukaenda kuwaombea maombi ya kuwalaani, umemkubaliana na Mungu au umepingana na Mungu?
msiwalaani. La hasha.
Kwa hiyo naona maombi yanavyokwenda. Maombi na neno wanaenda mguu kwa mguu. Huwezi kuacha neno kando alafu ukatembea na maombi peke yake bila neno la Mungu. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa hiyo tunapoambiwa mpende jirani yako kama nafsi yako, ni lazima uwe wewe mwenyewe unajipenda, alafu uweze kuwapenda wengine, na unapopenda utaweza kusamehe, na unapopenda utaomba sahihi, hutawaombea wengine mabaya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona unaomba maombi ya kulaani, maombi ya chuki, maombi ya kuwatakia watu mabaya, basi jiite wewe kabisa kabisa ni yule mtu anaitwaga sijui ni mchawi yule.
Mchawi.
Si umesikia wachawi kazi yao ni kutunuizia mabaya. Mimi sijawahi kukutana nao nikaona wananuiza, lakini nilipata neema ya kuomba na binti mmoja aliyetumikia hiyo madhabahu ya kichawi. Nikamuuliza, huwa mnafanyaje? Mnatushtaki nini huko kwa shetani ili muanze kutuloga? Akasema, ninamwambia shetani, Mimi huyu nahangaika naye kwa sababu anajifanya wanapendana pendana huko nyumbani kwao, nataka kuharibu wasio wanapendana. Yaani wao wanatakia watu mabaya, wao wananuizia watu mabaya. Sasa wewe Mkristo mcha Mungu, na wewe unanuizia watu mabaya?
Hapana.
Ukiwanuizia watu mabaya, unaongea habari za Mungu au habari za shetani? Lakini sisi wana wa Mungu tunapaswa kuongea mambo ya Mungu.
Mungu
Tumeanza kwa kusema yule unayemtazama na kumwamini na kumwita ndiye anayekuwa upande wako, si ndio?
yako yupo
Ukijaza moyo wako upendo, huruma, rehema, nani unamvuta?
Mungu.
Ukijaza chuki, hasira, visasi, kutokusamehe, nani unamvuta?
Shetani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tumeambiwa tuwapende jirani zetu kama nafsi.
Nafsi zetu
Kama mtu anakuwa hana tabia njema, what do we do?
Tutamtenga.
Tunafanya nini?
Tutamtenga. Tenga.
Kuna mtu anasema tunamtenga. Ehe, mwingine
mbe tunamwombea rehema.
tunamwombea rehema. Kule dada, peleka maiki nyuma. Tunamsamehe. Safi, majibu mazuri sana hayo yanayosema tunasamehe. Ehe, dada karibu, unafanyaje? Ehe.
Na tunamweleza utukufu wa Mungu ulivyo ili aweze kujiunga na sisi kwenye makundi mazuri.
Tunamvuta kuja kwa Bwana. Hatumtupi kwa sababu ya tabia zake mbaya. Tukimtenga tunamsaidia au tunamwangamiza? Tukimvuta kwa Bwana kwa upendo tunafanyaje? Tunamponya au tunamwangamiza?
Mwangamiza.
Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli kwamba mtu mbaya asipoonywa na mtu mzuri, yani mtu mzuri asipomuonya mtu anayefanya mabaya, yule mtu mbaya akifa katika dhambi zake, Mungu ataidai roho ya huyo aliyekufa kwa huyo mwema ambaye alikausha. Sawa? Kwa hiyo yes. Kwa hiyo usione mtu anafanya mabaya ukamwacha tu. Mtie moyo, amjue Mungu, ongea naye vizuri habari za Mungu, si ndio?
Ndio.
Kitu unachojiepusha nacho ni wewe kufuata njia zake. Usifate njia zake, lakini mwambie hivyo unavyokwenda sio salama, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ukiona shimo hapo mbele mtu anaenda kudumbukia, unamwambia nenda ukafe?
Hapa
Oh. Unamwambiaje? Unamwambia kuna shimo mbele, si ndio?
kuna ndio.
Hicho kitu unachofanya ni hatari. Anaweza akakujibu vibaya, sawa, lakini wewe kwa upande wako umefanya, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Anaweza akakujibu vibaya. Kwani akikujibu vibaya unachubuka?
Hapana.
Mbona mnaogopa sana kujibiwa vibaya eti? Utachubuka kwani? Mwambie tu vizuri, ila mwambie kwa upendo.
Kwa upendo.
Mwambie kwa upendo, usimwambie kwa kumhukumu. Mwambie kwa upendo.
Upendo.
Tunaanza maneno kama haya: Mungu anakupenda.
Amina.
Amen. Mungu, leta mkono mzee.
Amina.
Mungu anafanyaje?
Mungu
Mungu anakupenda. Anashtuka kwanza. Mungu ananipenda mimi? Namwambia ndio. Lakini mgeukie na wewe. Mgeukie Mungu. Huko unakokwenda sio pazuri, sio salama.
Nzuri.
Bwana asifiwe.
Amina.
Dada amka, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kuna mtu amenielewa?
Amen. Ndio.
Kuna mtu ana swali?
Ndio.
Haya, karibu mwenye swali. Utagundua tu anaoitikia kikasuku. Nani ana swali jamani? Swali. Leo nina wageni, kwa hiyo nataka niwape nafasi wawasalimie, kwa hiyo sitaki kuendelea sana.
Tulikuwa tunatoa ushirikiano.
Swali? Yes, mpe dada maiki nyuma. Na usimame juu, uliza swali lako.
Mike nyuma.
Changamka kwa kujiamini. Karibu sana.
Sasa kunao watu unasaidia tena bado hawasaidiki, unafanyeje?
Hapana, ulazimishi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Humlazimishi? Humlazimishi? Jamani, kuna watu wanaongea afu amsikilizi. Afu mnaniaibisha, kuna mzazi huku ndani. Aha, mmeanza kumwangalia. Nasema hivi, hatumlazimishi mtu. Sema hatumlazimishi mtu.
Hatumforce mtu.
Tunamshauri mtu.
Tunamshauri mtu.
Mahakamani, akipeleka mahakamani sababu ya kesi, mbona sasa muda mwingine wanataka kupewa hukumu ya kifo? Sema kwamba hivi Tusamehe.
Anauliza sasa, mbona mtu akipelekwa mahakamani anapigwa hata hukumu ya kifo wakati tunaambiwa tumsamehe?
Ndio. It's true.
Haya, nani anataka kujibu?
Ndio. Ile ni kosa la kimahakama.
Kwa hiyo
Jamani, ningefurahi sana kama tungenyamaza tukasikiliza.
uliuliza swali kwamba kwa mfano umefanya kosa alafu ukaenda mahakamani alafu ukapiga hata hukumu ya kifo.
Kesi.
Kwa hiyo hapa naweza nikajibu hivi, inategemea na kitu ambacho ulikifanya ambacho kinaweza kikasameheka.
Ndio.
Kwa mfano tuseme labda umemuua mtu bahati mbaya, haukutegemea kumuua, unaweza ukasamehewa. Kama ulimuua mtu bahati mbaya, unaweza ukasamehewa kwa sababu yani haukutegemea kumuua, au ulifanya kitu kikaweza kikatenda kitu kibaya bila wewe kujua, alafu ukapeleka mahakamani, unaweza ukasamehewa. Au unaweza ukasamehewa ndio, lakini labda ukipewa labda kifungo kama mwaka mmoja na zaidi.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba hivi jamani, darasa hili tumesema tujifunze kusikiliza. Ukiwa na hoja, mkono hewani, nakupa maiki, sina shida. Twende Gifti, karibu.
Unaweza ukapewa hukumu ya kifo kwa sababu umeambiwa serikali haina dini, na hiyo kwamba watakao usamehe, hiyo ipo kwenye dini ya Kikristo. Na unaweza kwenye dini unaweza ukasamehewa na Mungu, lakini ile pale ni serikali haina dini, kwa hiyo pale hajui kwamba kuna neno hilo linalosema, kwa hiyo unapewa hukumu ya kifo.
Kulingana na sheria za nchi. Haya, akuletee maiki. Ehe, makofi hayo. Mpe kaka maiki hapo. Ehe. Mbona?
Lakini tukisoma kwenye Biblia wamesema kwamba hivi samehe mara 7 mara 70. Na pia wamesema kwamba hivi kwenye Biblia hamna mtu ambaye yuko juu ya Mungu. Kwa hiyo inabidi tufuate sheria, amri za Mungu kuliko kufuata sheria za dini za serikali.
Ehe. Sawa, mwingine mpe dada maiki, naenda nyuma, naendelea kusikiliza. Walimu mjiandae huku. Napowakaribisha mje kuongea na watoto wenu. Ehe, karibu. Simama juu.
Madam, ni kweli kwamba ukisema kwamba serikali haina dini ni kweli?
Anauliza, je, ni kweli kwamba serikali haina dini?
Kwa sababu hata tukiwa mahakamani, mfano una kesi, lazima uwape kwamba nitasema ukweli hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo kumbe serikali ina dini eh?
Ndiyo.
Ehe, tuendelee. Wanasema serikali haina dini ila watu wana dini zao. Kwa hiyo na hapa kwa dini yako. Ehe, mwingine anayeongeza? Karibu.
Madam, mimi na swali. So amesema kwamba kuua dhambi. Sasa mbona serikalini ukitenda kosa lazima uuliwe?
Tuko kwenye hilo hilo swala.
Maybe.
Swali ni hilo hilo. Unaendelea kuongeza. Ehe. Aha, mike ije hapa. Chap chap, sogeza spidi, mpe dada mike.
Alivyouliza Eldani Moses, mimi jibu langu ni kwamba sababu hata kama tukiwaachia watu waende, tumewasamehe, watazidi kufanya makosa yale yale walioyafanya mara ya kwanza.
Weka mike ndio ujibu swali.
Asante.
Asante. Gifti, unaongeza? Kwa nini serikali inaua watu wakati dini inasema tusiue?
Kama serikali ingekuwa haina dini, basi wangejua kwamba kama kuna mstari unasema kwamba
Bwana asifiwe. Tunawasalimia na
kuna sala ya nini wanahitaji
ehe, ulikuwa unasema
sala ya toba, kwamba
usiue. Sijaelewa.
yani kumsamehe mwenzako, yani kutaka kusamehewa, samehe sala mara 70, basi nao wangemsamehe kama angekuwa anajua kwamba kuna kama watakuwa kuna dini. Kwa hiyo serikali haina dini.
Ehe. Haya, twende.
Bwana apewe sifa. Naomba nimpe nafasi mzazi. Karibu mzazi, uzungumze na watoto wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa James, mzazi wa mwenzenu mmoja. Hivi mkubwa hapa kuliko wote ana miaka mingapi?
Mkubwa kwa umri au?
Kwa umri ndio. Ndio miaka.
Nadhani hawajui. Miaka 17. Nani ana miaka 17? Yupo mmoja. Miaka 16. Amen.
Miaka 11 ambayo ndio
11. Viko hapa. How old are you?
safi.
10. 12. 10. How old are you? 12. And? Okay. Karibu baba.
Aha. Kwanza ni nafikiri mnapaswa muwe na usikivu. Msisherekee sana. Ukisikiliza zaidi utaweza kuunda swali lenye msingi. Nafikiri swala la dini kwenye serikali, nategemea unazungumzia serikali ipi, ya nchi ipi. Lakini kumbuka neno la Mungu linasema mtii mamlaka, vitabu vya Paulo. Na hiyo mamlaka tena sehemu nyingine anasema huyo mkorofi achukui upanga bure. Nafikiri mmewahi kusoma. Sasa usichanganye mambo ya kusamehe na kutokusamehe na serikali. Tena amesema muwaombee wenye mamlaka kwa kuwa wao watatoa hesabu. Tena wao wanakosa usingizi kwa ajili yenu ya kuwachunga ninyi wananchi. Kwa hata akiwa pale amekaa kwenye kiti anatoa hukumu ya kifungo au ya kifo, hatoi yeye, ni serikali inatoa. Wala yeye hataulizwa kwa nini umemuua, hajaua, ametoa hukumu. Mmewahi kupita mahali hapo kusoma hicho kitabu? Sasa mnatakiwa msome pole pole, mjifunze, kwa sababu bila serikali pia kufanya kazi yake ambayo mojawapo ni hiyo, sisi hapa tusingekutana hapa tukijifunza Biblia. Kama serikali na yenyewe ingekaa kama mchungaji Kimaro, ni kusamehe mara 7 70, unadhani hapa tungekaa? Au polisi angekuwa anabeba mto na midoli badala ya bunduki? Tungekaa hapa? Tusingekaa. Umeona kwenye TV nchi nyingine, si umeona? Kwa lazima tuwaombee wenye ofisi zao kwa ajili ya kutuchunga sisi. Utaishia hapo kwa sasa, lakini kusamehe ni amri ya Kristo. Kristo ni mfalme. Akisema hakuna mjadala. Unajua Kristo ni mfalme. Mfalme akisema unamwoji. Mnaweza kukaa watu 70 watu 100 mkasema tunafikiri maneno yake yamepitwa na wakati. Kwa hiyo unatii, the king you obey, si ndio? Nafikiri hilo ndio jawabu kwa haraka. Amina.
Makofi mengi kwa mzazi. Asante kwa kututembelea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mmejibiwa? Si mmejibiwa jamani? Kwa hiyo kimoja ambacho mzazi amekipozi kwenu ni kusoma neno la Mungu. Ni kusoma neno kama tulivyoanza, umuhimu wa kulijua neno la Mungu. Serikali haina dini. Serikali sio mtu. Serikali ni mamlaka iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya kusimamia raia wake. Kwa hiyo kama sisi hapa hatutatii mamlaka iliyowekwa, alafu adhabu ikaja juu yako, hutasimama ukasema lakini Biblia imesema samehe 7 mara 70, wakati wewe unajua kuua watu wengine. Tumeelewana? Kwa hiyo ili tuwe salama tunapaswa kuwa raia wema. Sema raia wema. Sema raia wema. Bwana asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu, salimie vijana. Makofi jamani.
Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Nimelazimika kuanza na wimbo huu wa Tumwabudu Mungu Wetu, wimbo namba 325, right? 325. Kwa sababu leo tumeanza wiki yetu ambayo inasema mpende jirani yako. Kwa hiyo kwa wiki nzima unaenda na hicho kichwa, mpende jirani yako. Na baada ya wiki kuisha, si kwamba uadui unaanza, unaendelea kumpenda jirani yako. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikakumbusha huu wimbo, mahali ni pazuri. Na fungu lingine ikasema kwamba upendano hujenga boma zuri kwao, wakae kwa amani. Bwana asifiwe. Wakae kwa amani waliofanya nini? Waliookoka. Waliookoka ni wakina nani? Ni sisi tunaompenda Mungu, tunaompenda Yesu. Bwana asifiwe. Na utajuaje kwamba unampenda Yesu? Ninyi nyote mko chini ya wazazi na walezi. Waefeso mlango wa 6 anasemaje? Enyi watoto, watiini wazazi wenu kama kumpenda Bwana. Na amri ya 4 nasemaje? Aha. Na hii ndio amri yenye ahadi, uishi siku nyingi. Sasa kwa nini nimeanza na mistari hii ya Biblia michache? Nimesikia maswali hapa na nimesikia maswali na majibu. Kuna mmoja hapa alisema kwamba ukifanya dhambi, ukiua kwa bahati mbaya watu wakacheka. Si mmecheka? Ni kwa sababu mnaamini kwamba kila anayeua ameua kwa makusudi. Wale waliocheka ndio tafsiri yake. Ikabidi niangalie nini maana ya dhambi. Maana ni nyingi sana. Na kwa haraka haraka nikaandika maana hii. Kwa haraka haraka nilipata notes kupitia maswali. Na mwalimu Ukundi Silo, Mungu akubariki sana kwa malezi ya vijana sana. Kwa kupitia maswali na mimi nimepata notes. Sasa nikaandika hivi: dhambi inaweza kutokea kwa namna mbalimbali, kuanzia kwenye matendo maovu kwa makusudi mpaka kutokea kwa bahati mbaya, yani kukosea, kwa sababu ya udhaifu, uvivu au kutokujua. Nanielewa? Naomba nirudie tena. Dhambi inaweza kutokea kwa namna mbalimbali, kuanzia kwenye matendo maovu kwa makusudi mpaka kutokea kwa bahati mbaya, yani kukosea, kwa sababu ya udhaifu, uvivu au kutokujua. Na kwa muda wako utasoma kutoka mlango wa 32 mstari wa 30. Kwa kuna mambo mawili hapa katika dhambi, na hasa nataka niwasaidie ninyi vijana. Jambo la kwanza nimesema dhambi inaweza kuanza Au kutokea kupitia kwenye matendo maovu. Matendo maovu, dhambi inatokea. Kwa mfano, wengi wenu mko likizo, walio wengi, pengine isipokuwa yale madarasa ya mtihani ya kitaifa. Lakini hata kama msingekuwa likizo, kuna vijana ambao wana matendo maovu. Kwa mfano, kijana wa kiume ukimshika binti vinyonyo vyake, hayo ni matendo mazuri au ni matendo maovu? Hiyo ni dhambi au sio dhambi? Kwa mfano, ukiwa unatembea ukamkanyaga mtu na hukujua, hiyo ni dhambi au sio dhambi? Kwa sababu gani? Yes. Kwa hiyo tunaona mambo mawili, matendo maovu, dhambi inatokea. Lakini pia dhambi inaweza kutokea kwa kutokujua, kwa kukosea. Mfano mwingine, hili ni darasa, tukatoa mtihani. Sawa, eh? Mwalimu ni Ukundi Silo na amefundisha kwa mwezi mzima. Na baada ya kumaliza syllabus yake, notes zake, akatoa mtihani. Kuna anayekuwa wa kwanza, kuna anayekuwa wa pili, pengine mpaka wa mwisho. Si ndio? Hawa wote walikuwa darasani, hawajawahi kumiss kipindi. Na wote wamefanya mitihani. Huyu aliyekuwa wa kwanza, aliyefanya vizuri akawa wa kwanza, amefanya dhambi au hakufanya dhambi? Amefanya vizuri au amefanya vibaya? Amefanya vizuri, si ndio? Kwa nini amefanya vizuri? Kwa sababu alimsikiliza mwalimu Ukundi Silo na akawa makini. Kuna wakati akawa ana note down kile kitu ambacho mwalimu amesema, pengine ili akakirudie baadaye, au hakukielewa vizuri, ili ampate nafasi ya kumuuliza mwalimu kwamba kuna kitu umefundisha sijaelewa. Na inawezekana pia amefanya vizuri kwa sababu kwa ujumla wake ule usikivu, na inawezekana pia brain yake iko sharp. Kuna watoto wengine wamezaliwa, na hata wengine pia mko hapa, badala ya mzazi kukuombea kwanza, kukuombea, kukuweka kwenye maombi na kadhalika, wengine walianza kupewa mafuta ya samaki, kwa sababu waliambiwa mafuta ya samaki yanafanya akili iwe sharp, mtoto aelewe haraka na vitu vingi. Lakini kuna mzazi ambaye amemwombea mtoto wake mwanzo mwisho, na pengine akampa pia na mafuta ya samaki kwa ziada. Sawa, eh? Sasa nataka kusema nini? Kwamba huyu aliyefanya mtihani na akawa kwanza amefanya vizuri, hakufanya vibaya, kwa hakutenda dhambi. Yule aliyefanya vibaya, aliyekuwa wa mwisho, amefanya dhambi, hakufanya dhambi? Ongea kwa sauti. Huyu aliyekuwa wa mwisho darasani na ambaye pia amepita kwenye usikivu mzuri wa darasani, na kweli alikuwa msikivu. Na hapa sizungumzie wale ambao wanatafuna bablishi na nini hivyo alafu na vile, na wale ambao wanatoka toka nje tu bila sababu za msingi. Nazungumzia yule mtoto ambaye ni msikivu na kwenye mtihani amefanya vibaya, na ukimtazama anasikia moyoni mwake ana uchungu kwa sababu pia amefanya vibaya darasani, mitihani imekuwa mibaya. Huyu amefanya dhambi au hakufanya dhambi? Hakufanya dhambi. Kwa nini? Udhaifu. Sawa, eh? Yamkini ni mdhaifu tangu kuzaliwa. Kuna watoto ambao wamezaliwa ni wadhaifu wa kiafya, labda ana sickle cell au ana magonjwa mengine, hajawahi kuwa na furaha kwenye maisha yake. Lakini inawezekana pia mtoto mwingine, kijana mwingine, toka amezaliwa familia ni ya ngumi mkononi, baba na mama ni ngumi mkononi, kile kitu kikawa kimemwathiri kisaikolojia, na hafurahi yale maisha ya nyumbani. Na inawezekana mwingine pia amezaliwa kwenye familia ambayo mlo ni mara moja kwa siku, na hata hiyo mara moja yenyewe ni kwa mbinde.
Sawa? Inawezekana pia anakula vyakula ambavyo havina virutubisho, lakini anajitahidi kuwepo darasani na anafanya vibaya. Huyu hajafanya dhambi, ni udhaifu. Kwa dhambi ni udhaifu. Sawa? Kwa hiyo nataka nijibu swali moja. Nimesikia wengi mnasema kwamba serikali haina dini. Ni kweli kwamba serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Ukimcha Mungu hata ukiwa kwenye mamlaka, Yesu wako atajidhihirisha. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Ukimcha Mungu hata kama nafasi yako wewe ni jaji. So unajua jaji ndiye anatoa hukumu, eh? Si ndivyo eh? Jaji si ndiye anatoa hukumu? Na anatoa hukumu kulingana na sheria zilizowekwa. Ukimcha Mungu hata hukumu atakayoitoa yeye, hukumu atakayoitoa hatahesabiwa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu waraka wa kwanza Petro mlango wa 2 mstari ule wa 13 anasema, kwa ajili ya Bwana tiini kila mamlaka iliyowekwa na Mungu. Na ukisoma pia Warumi mlango ule wa 13 mstari wa kwanza, kila mtu na itii mamlaka iliyokuu. Bwana asifiwe. Sasa jaji anapotoa hukumu, huwezi ukamhesabia yule ni muuaji. Anatii sheria za nchi. Lakini pia kwa kuwa anamcha Mungu, ana uwezo wa kutumia elimu alionayo kuendelea kuangalia vifungu vingine vya sheria. Kwa sababu mtu anapohukumiwa lazima ahukumiwe kupitia kuna references zilizotangulia. Nani aliwahi kuhukumiwa kwa kosa hili? Kama vile sisi ambavyo tunahubiri, mwalimu alivyokuwa anafundisha anatumia nini? Biblia kama katiba. Na Biblia sio katiba ya nchi, si ndio? Na Biblia sio ya dini ya Kikristo peke yake. Kuna dini nyingine kama za Kiyahudi ambazo wao mwisho wa Agano la Kale. Bwana asifiwe. Sasa nataka kusema nini kwa ufupi? Kwa hiyo yule jaji hakufanya dhambi, ametii mamlaka. Lakini wewe uliyehukumiwa, kama uliua kwa makusudi, kimsingi unastahili. Kwa sababu mahali pengine Biblia imesema auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, ila sio wewe ukaue kwa upanga. Serikali ndio imebeba mamlaka, imebeba upanga, sheria yake ni kali. Lakini pia jambo la pili, kama hakuua kwa makusudi, nilikuwa nasikiliza kwa makini, naona wengi mmesahau, kuna nafasi ya pili pia katika serikali. There is a second chance. Mara ngapi tumesikia rais ametoa msamaha kwa wafungwa? Simewahi kusikia serikali imetoa, rais ametoa nini? Msamaha kwa wafungwa. Mmewahi kusikia? Mara nyingi ni kila mwishoni mwa mwaka, pengine mwishoni mwa mwaka au mwisho wa mwaka. Oh, sawa. Asante sana, amenisaidia. Sasa rais anayo nafasi ya kukusamehe pia dhambi, na ndio maana anatoa msamaha kwa wafungwa. Kwa tunaona si rais, ni Mungu anatoa nafasi ya pili kwako, kwamba hukukusudia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ukiwa ya labda mfungwa aliyeko gerezani akaendelea kumcha Bwana, kuna wafungwa ambao pia wanamcha Bwana. Naamini mwalimu wetu Kundisilo pia ni moja kati ya watu ambao wanaenda magerezani kutazama wafungwa. Kuna wao ambao wanamcha Bwana, wana Biblia, wanaabudu, wanaomba, hivyo msamaha wa rais unapotokea, Mungu anampa kipaumbele. Lakini ukaingia gerezani, yule akaingia gerezani kwa matendo maovu, akaenda kufanya maovu, hawezi kutoka. Ni hukumu ya mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa nataka nimalizie kwa kusema, ninyi vijana, Mcheni Mungu, maana huko ndiko kumpenda Bwana. Sawa eh? Mche Mungu unapokuwa nyumbani. Mche Mungu unapokuwa kanisani. Eh? Unajua hata kanisani kuna aina pia hata ya mikao ambayo hairuhusiwi, yani si afya kwa kanisani. Mikao umekakaaje? Eh? Kama unamcha Mungu unatii mpaka kwenye nyumba ya Bwana. Mche Mungu pia unapokuwa shuleni. Umeingia darasani, hujaanza chochote, sali. Kwa maana vita vyetu sisi si juu ya nini? Damu na nyama. Ni katika falme za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sali, mche Bwana. Na kule nyumbani mna madada, mna makaka wa kazi, pia waheshimuni. Usimuone kama house girl ambaye yeye alistahili kuwa vile. Na nielewa eh? Mheshimu. Lakini nataka kuweka angalizo kuu. Usitii kila kitu. Mtu akikufundisha tabia mbaya, usitii. Umemsikia mtu ambaye pengine amekuzidi umri, labda au ni mzazi, ametukana, usione kwamba ni halali. Wewe msaidie kwa kumwombea, lakini pia kwa kutumia hekima. Sawa eh? Kwamba Mungu hapendi waovu. Sawa eh? Kwa hiyo jifunzeni na endeleeni kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mwalimu Kundisilo kwa kunipa nafasi hii. Nimekuja hapa kuwatembelea, lakini pia kuwaombea na kuona mnaendeleaje. Asante sana mwalimu.
Mungu akubariki. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Bwana asifiwe. Tumeelewa? Tumepokea. Mungu atusaidie. Mungu afanyeje? Tuweze kuishi kuyafanya hayo tuliyojifunza. Amen. Tunapoenda kumaliza, wiki iliyopita tulikuwa na kipindi kizuri sana. Nani anakumbuka somo lile lilikuwa linasemaje?
Tulijifunza kusudi la kuwepo na mwalimu alikuwa Mwalimu Bella.
Kusudi la uwepo wetu, si ndio? Asante. Tulijifunza habari za kusudi la kuwepo kwetu duniani. Kusudi kuu ni kumtumikia Mungu na kuishi maisha ya kumpendeza. Na kusudi alianzi kesho, linaanza sasa. Amen. Jinsi unavyoishi na jirani yako unakuwa unalitimiza kusudi la Mungu. Na Mungu amesema tumpende jirani kama nafsi zetu. Kwa somo la leo limetukumbusha mambo mawili. Moja, umuhimu wa neno na maombi. Na mbili, umuhimu wa kulitii hilo neno kwa kumpenda jirani kama nafsi zetu. Amen. Ukifanya hivyo, maisha yako yanakuwa maisha ya amani na utulivu. Kupenda ni pamoja na kusamehe na kuachilia kabisa. Usimsamehe mtu na kutunza kumbukumbu ya mabaya aliyokutendea. Tumeelewana? Kuna swali lingine kabla tujaenda kufunga? Kuna swali lolote? Amen. Bwana asifiwe. Nimemshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliotutembelea na kipekee mzazi. Ninapenda wazazi mwe mnatutembelea, lakini napenda mwe mnawauliza wanaojifunza darasani. Wamefundishwa mambo mengi sana vijana hawa. Na hilo lililopita lilikuwa somo zuri sana la kujifunza kusudi la kuumbwa kwao, na wameonyeshwa jinsi ya kufikia kulitambua kusudi lao. Wale ambao mlikuwa boarding, tutajitahidi wiki ijayo tutatengeneza summary fupi ambayo tutawawasilishia na nyie mpate kupokea kile ambacho tumejifunza kwa habari ya kulijua kusudi la kuumbwa kwetu. Bwana apewe sifa. Basi tusimame, nikukaribishe mtumishi wa Mungu.
Uwaombee watoto pamoja na kuombea sadaka zao walizonazo.
Naomba pia ushike sadaka yako. Linapowaombea pia niweze kuomba na kuziombea sadaka. Bwana Mungu, nashangaa kabisa wimbo mmoja. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nafikiri tutoe sadaka kwanza ili tuzikabidhi madhabahuni. Sijui utaratibu ukoje. Karibu kwa wimbo. Karibuni kwa sadaka. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima nayo milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Basi tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, wema wako na uzuri wako ni mkuu sana. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, kiasi cha kumtoa mwanao mpendwa Yesu Kristo kuja katika maisha yetu hapa duniani. Yeye aliutoa uhai wake pale msalabani kwa ajili yetu. Na Yesu Kristo kasema wazi ya kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana watoto walio mfano wa hawa ufalme wa Mungu ni wao. Ukatufundisha tena ukisema ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana, kwa kuwa neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Baba Mungu, ninasimama mahali pako patakatifu kama mtumishi wako na kuhani, nikiinua mioyo ya vijana hawa mbele zako, nikiwaleta wao na wazazi wao mikononi mwako. Baba, wapo vijana ambao wanateswa na madhaifu mbalimbali ya kiafya na changamoto mbalimbali pia za kielimu, lakini pia wapo ambao wanateswa na matendo mabaya. Hawa wote ni watoto wako, na wote ninawaweka kwenye kapu hili la sadaka, kwa kuwa wamekutolea sadaka zao. Nafsi zao ninazileta mbele zako Mungu mtakatifu. Naomba uwaponye, uwarudishie afya. Naomba wasaidie hata wale ambao wanabidii sana katika elimu, lakini matokeo yao yamekuwa hayaridhishi. Wewe ukafundisha ukasema ya kwamba mkamate sana elimu, wala usimwache aende zake, maana huyo ni uzima wako. Basi Mungu wetu mtakatifu, wasaidie vijana hao waweze kuwa na maarifa na akili njema, waendelee kufanya vizuri. Lakini pia wale wanaofanya vibaya, Baba, uzigeuze hizo nia za uovu, hizo nia chafu, hizo roho ambazo zinawapeleka gizani. Ninawaombea, ninawataja kwa majina yao, ninawaleta mikononi mwako. Wahurumie hawa ambao wazazi wao wanapita kwenye changamoto ngumu za kiuchumi, wengine wanafanya kazi za kuchosha sana na matunda yao yamekuwa ni madogo mno, kiasi cha kuwafanya vijana hawa na wao wawe sehemu ya kutunza familia. Mungu, ninawaombea, wawezeshe hawa wazazi na walezi, kwa kuwa wamebeba nia iliyo njema. Baba, uwasaidie katika maisha yao ya kila siku. Yesu Kristo, ukatufundisha pale uliposema na wanafunzi wako ya kwamba waombe mkate wa siku kwa siku, na hili ndilo ombi langu, wasaidie kila mwanafamilia mkate wao wa siku kwa siku. Wape hata kile uwezo wa kuweka akiba kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Na waombea hawa watoto ambao sasa wameingia likizo ya muda mfupi, na hata hawa ambao wanaendelea na masomo madarasa ya mitihani. Mungu, wote nawaombea, uwasaidie, walinde wanapoingia, walinde wanapotoka, waokoe na yule mwovu adui shetani adanganyaye. Na hasa katika kipindi hiki ambako tumesikia changamoto ngumu sana, watoto wengine wakiibiwa na kutekwa. Mungu, ninawaombea hawa watoto, wafunike kwa damu yako Yesu Kristo. Huyo mwovu adui shetani asipate nafasi dhidi ya vijana hawa. Uwalinde, uwalinde kweli kweli. Hilo jeshi la malaika liwatamie katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa kuwa ninawaweka mikononi mwako. Wape wiki njema ya baraka inayoanza leo na kuendelea. Wape wiki ya mafanikio, wape siku za njema na za baraka. Basi Mungu wangu, Mungu wetu, Baba yetu, usikie maombi haya madhabahuni pako. Nimeomba nasi tunaungana wote ya kwamba tumeomba na kuamini katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.